Usiku wa saa 7 kama dakika 37 hivi tukasikia jamani, msiniue, msiniue, mimi sio mwizi, mimi sio mwizi, jamani, msiniue,
Ni mmoja kati ya mashuhuda wanaotueleza kuhusiana na kukutwa kwa mwili wa mgambo maarufu katika kata hii ya Bomambuzi anayefahamika kwa jina la Farijala Abdalla, ambaye amekuwa akitoa ulinzi katika eneo hili, lakini pia ambaye ni dereva bajaji katika eneo hili la manispaa ya Moshi. Tumefika hapa ikiwa ni asubuhi ya leo, mwili wake umeokotwa katika uwanja wa Mandela uliopo katika kata Bomambuzi, ambapo hata hivyo mpaka sasa bado waliohusika na tukio hili hawajakamatwa. Tumezungumza na baadhi ya mashuhuda waliopo kando mwa uwanja huu, ambao baadhi wanatueleza kwamba usiku wa jana majira ya saa 7 walisikia kelele zikipigwa huku mtu akisikika akiomba msamaha, jambo ambalo linahisiwa kwamba ni huyu aliyekutwa majira ya asubuhi akiwa tayari amekwisha fariki.
sio mwizi. Sasa hatuelewi ni upande upi, nilikuwa sijui kama ni upande upi, kumbe ni hapa. Sasa sielewa kilichoendelea huko mpaka napiga makelele hivi, na ni wanani wanampiga, ni nani, kwa sababu gani, hiyo hatuelewi.
Asubuhi ya saa 12:30 nimepokea taarifa kutoka kwa dereva bajaji ambao alitukuta mitaa Mwisho Haisi, ambao ni sehemu yetu ambayo tunafanyia shughuli zetu za bajaji. Alifikisha taarifa akasema, nimepita mitaa Mandela nikakuta kuna mtu amelala, ila nahisi kama amepigwa na kuuawa kwa sababu nimemchunguza nikamgundua ni Farijali. Kwa kweli nilishtuka kwa sababu kwanza ni classmate wangu, marehemu ni classmate wangu na ninamfahamu vizuri. Niliamuru bajaji kwa sababu ni kiongozi wa bajaji. Nilimwamrisha dereva mmoja wa bajaji twende eneo la tukio. Baada ya kufika hapa tulikuta kweli mwili wa marehemu na tukamkagua, tukajiridhisha kwamba kweli ni marehemu Farijali. Basi dereva wangu yule alivua sweta lake ambao kwa sasa liko pale kwa marehemu, alimfunika sehemu za kichwa, na tulisogea pembeni tukaona kuna eneo ambalo alipigwa kwa muda mrefu. Lakini baadaye walijitokeza majirani wakasema tulisikia kelele za muda mrefu kwamba msiniue, msiniue, mimi sio mwizi.
Marehemu namfahamu, ni kakaangu, ni mtu mzuri, anafanya kazi zake, ni mgambo kata na ni katibu wa bajaji, anajishughulisha shughuli zake, ni mmoja wa familia yetu, hana ubaya na mtu yoyote yule. Taarifa mimi nilizipata nikiwa kitandani, kwa kweli mimi nimeumia sana, kwa sababu hata jana nilikuwa naye kwenye grocery yangu. Kwa ni mtu ninayemfahamu sana kuliko kitu kingine chochote kile. Ni ndugu yangu, ni kama kaka yangu. Kwa kweli tumeumia sana, tumeumia sana.
Mimi kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata Bomambuzi manispaa ya Moshi. Leo majira ya saa 12 saa 1 kasoro nimepigiwa simu na wananchi wa mtaa wa Relini na kata Bomambuzi kwamba kuna mtu aliyodhaniwa kwamba ni mwanamume ameuawa kikatili katika maeneo ya shule ya msingi Mandela. Bila kuchelewa nilifika hapa eneo la tukio nikagundua na kukuta kwamba aliyofariki au kuuawa anaitwa Cortex au Farijali. Kwa hiyo baada ya kuona nimegundua kwamba kifo hichi ni kifo cha kuuawa, kwa sababu ukiangalia scene of the crime, eneo la tukio, kunaonekana kuna damu nyingi, lakini kuna vurugu zilizotokea katika maeneo hayo pamoja na body injury, kwa maana mtu ameumia sehemu za kichwa, sehemu za mwili na sehemu nyingine, ambayo chanzo kinachoonekana ni kuuawa. Wenzangu waendelee kutoa taarifa za jinsi gani huyu mtu ameuawa, kwa sababu jeshi la polisi linafanya kazi nzuri, lakini haliwezi kujua bila kupewa taarifa na wananchi wengine wenzako. Kwa hiyo naomba wananchi wenzangu wale ambao wana taarifa, nitatoa 500,000 kwa ajili ya kuweza kusaidia tuweze kuwakamata wale wote ambao wanaweza kupata taarifa fiche ya siri ya kubaini kwamba nani ametekeleza mauaji hayo.
Naamini haitachukua muda, tutakuwa tumeshamkamata. Kufuatana na vyanzo tulivyo navyo na utaalamu wetu tulionao, huyu mtu hatachukua muda. Kama mtaamua kuonyesha ushirikiano, atakamatwa haraka iwezekanavyo, kama angekuwa amekamatwa. Kwa hiyo tunachoomba tu hapa, kupata taarifa tu yoyote ile, tupe taarifa kwa njia ya simu. Kama hamna namba yangu ya simu, nitawapa. Sasa hatutaki sihitaji kwamba nitajie wewe ni nani, sasa unitajie kama tulisema, usimuonee mtu, usiwe na chuki na mtu ukaamua kumtaja kwa sababu una chuki naye. Hapana.
Hata Mungu apendi. Tajie mtu ambaye amefanya hivi kilea tu vitendo hivi leo kimempata huyu, kesho hutajua kitampata nani.